Tusomee hiyo Mathayo 15:4.
Read for us Matthew 15:4.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, Honour thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
Yesu anasema yeye.
Jesus says that way.
Imeandikwa mheshimu baba na mama,
It's written, honor your father and your mother.
lakini amtukanaye baba yake
But one cursing his father
au mama yake kufa na
or his mother, let him die the death. Okay.
Amtukanaye.
One cursing.
Sasa kule kukaa uso kwa uso kumwambia mjinga huna maana.
Not physically telling him you're worthless and stupid, your own deeds.
Ni matendo yako. Matendo yako wewe unayotembea nayo mwana.
Your deeds you walk with as a child,
Hata huko majirani wanavyokuona kule.
how the neighbors esteem you.
Unaenda kwa njia zisizo za kufaa.
You go to the crooked ways.
Unatembea uchi usiku usiku.
You walk naked at night.
Unalala kwa mikahawa na magesti.
You sleep in the guests and the restaurants.
Msichana lakini usiku huko kwa milango ya humu humu vichochoroni.
A girl, but at night in the streets here.
Sasa majirani wanauliza, na huyu msichana huyu mvulana huyu, hao wazazi wake hao?
So neighbors normally ask, this girl or this boy? The parents to this boy or this girl.
Wasema ukiona mwana yuko vile usiku yeye ndiye kumekucha.
They say now, when you see a child this way, at night it has dawned unto him.
Wao wazazi hawamlei vizuri.
Normally parents don't take care of him or her.
Pengine akitaka sabuni haoni,
Maybe when he wants soap, it's not given.
akitaka manukato haoni.
When he wants some perfumes, he doesn't see.
Na pengine vitu hivyo vyote wazazi wanakupa,
And maybe the parents are giving you all this stuff.
lakini umechagua kuifuata dunia
But you've chosen to follow the world and the affairs of the world.
na mambo ya dunia. Sasa hivyo unatukana wazazi wako.
So that way you're insulting your parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine si kwamba hata hawakutunzi, lakini shetani amekutia roho, umeichagua dunia kuifuata hiyo.
Not that they're not taking care of you, but the devil has given you a spirit. You've chosen to follow the world.
Sasa wazazi wanatukanwa.
Now the parents are insulted.
Ni hao wazazi hao. Ukiona vile ni mwana ni kijana, haki zake hapewi na baba na mama.
It's only you see them this way. A boy or a girl is not given the rights by the parents.
Sasa atafanyaje?
Now what will he do or she do?
Na kumbe hata sivyo.
And yet that's not the case.
Kesho nawe utakuja kuwa mzazi,
Tomorrow you'll be a parent too.
wasema watoto hao sijui wanisikii kwa nini, na sijui hawanitambui kwa nini.
You say, my children, they don't listen unto me. They don't acknowledge me. Why?
Wewe ulitambua baba na mama?
Did you acknowledge your father and your mother?
Maana hawa ndio jirani wa kwanza,
Because these are the first neighbors.
hawa ndio madirekta wa kwanza,
These are the first directors.
hawa ndio wasimamizi wa kwanza, hawa ndio mapasta wa kwanza wa mwanadamu.
These are the first managers. These are the first pastors to a human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, maonyo yao uliyasikia?
Their warnings, did you embrace them?
Je, mafundisho yao uliyafuata?
Their teachings, did you follow them?
Ili leo ufundishike, uone roho yako inafanikiwa kufundishika.
For you today to be teachable and see your soul prospering to be taught.
Ili leo uonywe, uone unaonyeka.
Today you're warned and see, receiving the warnings.
Inategemea hapa msingi hapa kwanza.
It depends on the foundation here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikajikuta kwa kudharau wazazi wangu.
That's why I found myself for despising my parents.
Ninakushuhudia tena narudia kushuhudia.
I testify to you, I'll repeat testifying unto you.
Niko shuleni na shule yetu iko barabarani na njiani.
I'm in school, and our school was along the road.
Watu wakienda mashambani wanapitana hapo katikati ya shule, maana kuna shortcut, watokezee barabara huko mbele.
When people go to the farms, they pass by the school field and end at the other main road.
Sasa baba na mama wanapita wanaenda shambani,
So my father and my mother are passing by going to the farm.
na ni vile geti ndio hiyo, ni unapita na hapo utokezee geti B uunganishe na hiyo barabara
Like this gate from this side, you go down there. And end in gate B, you meet the other main road, going down there to Jambo Jipya.
ya kuenda chini huko Jambo Jipya. Sasa wanapita na hapa na ni saa 4 ni tuko break.
Now they are passing by this place, and it's 10, we're already at break time.
Wanauliza mwana wetu yuko wapi Mwadzombo?
They are asking, where's our son Mwadzombo here?
Na nimeona ndio wale.
And I've seen them from far.
Nimejificha kwa darasa na najifanya niko busy nafanya hesabu.
I've hidden myself in the classroom. I pretend to be very busy making calculations.
Na wakati huo nilikuwa na akili nyingi.
That time I was so bright.
Akili tu.
Geniusness.
Akili zilikuweko za masomo.
Geniusness. They were there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fanya akili.
Doing a lot of calculations with me.
Sasa watakuja simama katikati ya shule, yuko wapi mtoto wetu?
Now, they'll come and stand in the school field. Where's our son Mwadzombo here?
Nina suruali nimeipiga pasi inapendeza.
I have a short trouser, ironed very well.
Kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa
From Monday to Friday,
Hiyo shati yangu na suruali yangu iko safi na pasi yake imesimama na upanga namna.
My shirt and my shirt is very clean. And it's very well ironed.
Maana naifua na usiku, ni Jumanne nimeifua, ni Alhamisi nimeifua, usiku inakauka na joto la usiku.
Because I wash at night. Tuesday I wash. Be Thursday I wash again. At night it dries up with the wind.
Maana manyumba yetu hayana madirisha, ni yale manyumba ya nyasi imefungwa kila mahali,
Because our houses, we never had the windows. We had the manyatta type of houses covered all over.
haina hata dirisha, ni ule mlango tu ile.
No window out. It's only the door out.
Nyumba kama zile za kama ndovu,
The manyatta type of houses, our old houses, and we are sleeping inside.
nyumba zile za zamani, na tunalala humo ndani, moshi unatoka na kwa mlango.
Now the smoke is coming out through the door.
Hata huo moshi utaona una level yake, maana science inasema hot air rises.
The smoke too, you'll see the level. Because
Si ndio? Mnajua science.
you know science, yeah?
Hot air ina amen, na kula air inakuja chini.
Amen. And the cool air from down.
Sasa hewa ile nzito inaingia huku na ile ya joto inapeleka moshi nje.
Now the heavy one comes from down. And the light air takes the smoke out.
Kwa hivyo utafikiria watu humo ndani wanakufa na moshi.
Now, you think maybe people are dying of smoke inside there.
Hapana. Ukikaa chini moshi unapita na hapa unaenda.
When you sit down, the smoke is just above your head.
Nilizaliwa humo na nikalelewa humo.
I was born inside there. Again, I was brought up inside there.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafikiria wanakufa na moshi? Hapana.
You think they are dying of smoke. That's not the case.
Wakienda kulala, maana sasa watafunga mlango, wanauzima na maji.
When they go to sleep, because the parents will close the door, they put off the fire.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa baba na mama wanasema mwana wetu yuko wapi, ili wanielezee chakula wameweka wapi.
Now my father and my mother are questioning, where's our son? To tell me where they've kept the food.
Mimi hiyo suruali nimeifua najiona sistahili kuwa hao baba ndiye baba na mama ndiye mama, maana waona wako primitive.
I have washed very well my short trousers. I feel I'm not worth them being my parents because I see they are so primitive. Okay?
Najisikia ile, najiona ile hali yangu ile, sistahili huyu kuwa baba yangu na huyu.
I feel the state I have. He doesn't deserve to be my father or my mother too.
Maana mama alikuwa na marinda yale ya zamani ya Kigiriama,
Because my mother had the native dresses.
utafikiria ni afya, kumbe
You'll think maybe she's healthy.
ni marinda ya zamani.
Yeah, these are the dresses mounted.
Sasa pale shuleni mimi najiona
Now in school I feel
vile nilivyo mwerevu kwa masomo,
the way I'm so bright in studies.
hata walimu wananitambua, wanafunzi tena.
The teachers recognize me, my fellow students.
Baba na baba naye alikuwa na pesa kweli, lakini hakuwa mtu wa kupenda suruali ndefu,
My father too had money with him truly. But he never loved a long trouser.
suruali fupi tena sana, anashuka anajifunga na vest peke yake ndio.
It's a short trouser. Again, mostly he had a sheet covering himself and only a vest on top.
Pengine kama anaenda safari ndio atachukua shati.
When he's traveling, he'll take a shirt.
Sasa yeye jana akanipa kudharau wazazi.
Now, the devil gave me to despise my parents.
Niko darasa la 5 kufika la 6.
I'm in standard 5. Get to standard 6.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona akili zimeoshwa
I saw the understanding being eroded away for despising my parents.
kwa kudharau wazazi. Maana wataita mpaka nifanye kutafuta na wanafunzi.
Because they'll call till I'm sought by my fellow students.
We baba yako na mamako wanakuita, ndio nione aibu.
Your father and your mother is seeking for you.
Sasa nikaendelea kujificha.
That's when I'll be ashamed whenever I'm hiding myself.
Hata hao wenyewe wanasikia kwamba nimeonekana, wanafunzi wanasema wewe unaitwa, we Mwadzombo unaitwa na babako na mama.
My fellow students are saying, you are called. Mwadzombo, you are called by your father and your mother.
Ndio nitatokezea sasa, lakini nasikia this is too much.
That's when I'll come out now. Now it's too much.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilijikuta akili zilifika mahali katikati ya masomo zimeharibika
I found myself, the understanding along the studies being spoiled and corrupted.
na magonjwa nayo yakaanza.
And the diseases too started from there.
Maana kinasema mtukanaye baba na mama kufa atakufa.
Because it says one cursing the father or the mother to die the death.
Ndio shida na tabu na magonjwa na dhiki za mwanadamu si kurogwa, ni dhambi.
That's why tribulation and anguish and ailments of a human being. It's not witchcraft. Sin.
Dhiki na shida na maovu na tabu za mwanadamu chini ya jua si kurogwa, ni dhambi za mtu mwenyewe, dhambi zake.
Tribulation and anguish and all afflictions to a human being under the sun are not caused by witchcraft, but somebody's personal sin.
Na dhambi ya kwanza ni kutokuheshimu baba na mama.
And the first sin is not honoring your father and your mother.
Ndipo shetani anakuandama sasa.
That's when the devil will pursue you.
Utaona maana tu hamu za bangi na tamaa za zinaa,
You see you're given the lust of opium and the lust of adultery
maana shetani amepata nafasi.
because the devil has got a chance.
Mtu asikudanganye ati ni mtu amekuroga.
One, not to deceive you, that one has bewitched you.
Hata leo watu wanauana na kuchinjana mapanga,
Even today, people are lynching each other.
na tangu wachinjane mapanga hakuna wokovu umepatikana.
And from the time they are doing that, no salvation has come in.
Lakini watu wakamrudia Mungu na waache dhambi kwa njia ya kumwamini Kristo Yesu Bwana wetu, na kila mmoja atende haki, turudi kuheshimu wazazi na kuacha maovu.
But should people return unto God and forsake sin through believing in Jesus Christ our Lord, and everyone to do righteousness, we go back to honor our parents and forsaking iniquity, the blood of Jesus will save a human being.
Damu ya Yesu inaokoa mwanadamu. Haleluya!
Hallelujah.
Damu ya Yesu ndio kilichoniokoa mimi nilipopata habari za Mungu huyu hapa, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi.
The blood of Jesus. That's why what saved me when I got the report about this God, God of the Father missionary and the founder mother.
Mwaka wa 76 nimeaguliwa, magonjwa yalikuja mengi, kifua kikuu, asma, mwilini sina amani.
1976, I've been scarified. The diseases that came in my tuberculosis, asthma came unto me, no peace in my body.
Wakaagua kienyeji vikashinda,
They treated traditionally, they were not able to do.
wakanipeleka Kilifi District Hospital, nikalazwa, nikatibiwa, wakasema vimeshinda.
They took me to Kilifi District Hospital. I was admitted and treated, got to the end.
Makadara, X-ray, mwisho nikaambiwa kifua kimeharibika, enda nyumbani.
Straight away to Makadara, x-rayed. Later on, I was told my chest is corrupted. Let me go home.
Baba akaambiwa chukua mwanao asifanye kazi ngumu tena.
My father was told, take your son. He should not work manually anymore.
Baba akaenda Mburugani akaambiwa mwanao amerogwa
My father went the soothsayer. He was told, your child has been bewitched.
na mchawi hayuko mbali.
And the wizard is not far from you.
Ndiye wa kwanza kusema hodi,
That is the first person to knock in your place.
mmeamkaje hapa?
Morning unto you here.
Na tulipochunguza, wa kwanza anayebisha hodi ni babu yangu.
And when we looked very well, the first person was our grandfather.
Kwa kweli kama si Mungu huyu kuniokoa mapema, mimi nami ningekuwa mmoja wao wa kukata kichwa hata babu yangu.
Truly, if it were not for this God saving me early, I too, I could be among those who lynched my grandfather.
Babu yangu hayuko mbali, wa mtaani hapo.
My grandfather is not far from the village.
Nikawa nawaza mimi ni mdogo kweli, lakini nikikomaa na njia za kwetu ni nyembamba nyembamba, yaani njia huko ni misitu, ni misitu huko, misitu huko, njia za huko reserve huko.
I was thinking, but once I grow up, and the footpaths in our place are very narrow because it's bushy and bushy in the reserve areas.
Kawaza nitamuotea siku moja,
I thought I'll wait for him one day.
ni kujificha tu.
I just hide myself and hit him down.
Dhambi tena umeua mtu.
You've added more sin, you've killed someone here.
Lakini Mungu baada ya kuaguliwa kote huko,
But God, after being scarified all round, I was full of bitterness.
nimejaa uchungu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nilipopata habari hizi, Mariakani yuko mtu anaitwa Elisha, anafundisha kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
But when I got this report, in Mariakani, there's one called Elisha. He's teaching the hindrance to one's good is his own sins.
Ndio maana Yesu alikuja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
That's why Jesus came under the sun to save human beings from their sins.
Nimeaguliwa, vimeshinda.
I've been scarified to the end.
Kila uganga umeshindikana.
Every physism, no result.
Nimekula kila kidonge, vimeshindikana.
I've taken all herbals, no result out. Okay?
Watu wanaaguliwa wanapona, mbona mimi siponi?
People are scarified, then they are healed. Why am I not healed?
Kumbe magonjwa haya hayakuja kwa sababu ya viini vya dunia hii, yamekuja kwa sababu ya dhambi.
Yet these diseases are not caused by the germs of this world. They've been caused by sin.
Kama ni viini tu vya dunia hii utapona, lakini kama ni dhambi, umechukiza Mungu, pako rudi kwa Mungu.
Be it the germs all in this world, you shall recover. But if it's caused by sin, you've abominated God. It's until you return unto God.
Amen.
Amen.
Mimi mashaka yangu haya yakawa si viini, ikawa nimechukiza Mungu kwa kutukana baba na mama.
My afflictions were not caused by the germs. I had abominated God, insulting my father and my mother.
Niliaguliwa na kila matibabu,
I was scarified and all kind of treatments.
nilichanjwa mwili huu, nilikula mizizi
I was scarified my body here. I ate all the herbals.
tangu baba anipeleke kwa waganga
From the time my father is taking me to the physicians.
mpaka mwisho akanipeleka msituni, akanionyesha mwenyewe.
Later on, he took me to the bush and showed me.
Kila saa kichwa kinauma, kila saa kichwa kinauma.
Every time headache. Every time headache.
Ameagua irizi, nimevaa mpaka moja ikashona kwa mfuko.
He has treated me. I've worn them. One was knitted in my pocket.
Mganga ameniambia nikilala niwekee kichwa, mchawi akija hata nitaamuka.
The physician has told me I make it a pillow. When the wizard comes, I'll wake up.
Wapi?
How did it happen?
Dhambi, uovu.
Sin, iniquity.
Mungu alisema dhiki na shida ni kwa ajili ya dhambi za mwanadamu.
God said, tribulation and anguish is because of the sin of a human being.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Ndio nilikuja hapa nikafundishwa mwaka wa 1976.
That's why I came here, then I was taught. 1976.
Nimechoka na ngoja kufa.
I'm tired. I'm waiting to die.
Lakini nikapata habari Mariakani yuko mtu anaitwa Elisha Chitai, anahubiri habari za dhambi ndio kizuizi cha mema ya mwanadamu.
But I got a report there's one in Mariakani called Elisha Chitai. He's preaching about sin. That is the hindrance to human beings' heart.
Nikatoka kwetu huko na brother yangu, cousin yangu
I left her home with my cousin brother
wa baba mkubwa huko,
of my uncle.
kanileta paka hapa, kaketishwa kona ile, kanisa la zamani kona ile.
He brought me here. I was made to sit in that end corner.
Na mhubiri akaniuliza, kijana mdogo namna hii, mbona umechakaa?
And the preacher asked me, young boy like you, why are you so worn out?
Ni nini shida?
What is the problem here?
Akamwambia nimerogwa wachawi.
I tell him, I'm bewitched.
Akanambia hakuna hiyo.
He said, there's nothing like witchcraft.
Je, una amani na baba na mama?
Do you have peace with your father and your mother?
Haleluya.
Hallelujah.
Huko umetoka una amani na baba na mama?
Where you come from, do you have peace with your father and your mother?
Kamwangalia.
I looked at him.
Akanambia yaweza kuwa hata ukienda safari, baba akienda safari unatamani asirudi aishie huko.
He told me, it may be possible when your father is traveling, you desire him to die there, not to come back.
Na huyo ameambiwa na nani?
And who has told this person here?
Kumbe ni Mungu anazungumza na yeye.
Yet it's God talking to him.
Hajaniombea, lakini moyoni nikajisikia hapa nitapona.
Before he prayed for me, but in my heart I felt I'll recover here.
Hapa nitapona.
I'll be healed here.
Hapa nitapona.
I'll be healed in this place.
Maana haya maneno anenayo huyu, hakuna mganga wote waganga niliopelekwa kwao, hakuna aliyeniuliza maswali kama hao, wala wataalamu wote niliopelekwa kwao
Because what he tells me, there's no any magician I was taken to. There's no one who questioned me this way. All the specialists I was taken to them,
walipima hata choo kubwa, hawakuona ugonjwa.
they measured my stool. They never saw any illness.
Maana dhambi haionekani na darubini ya mwanadamu.
Because sin can't be examined by any machine.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna hata mmoja katika wote walioniuliza maswali kama haya.
There's none among these who questioned me like this preacher.
Nikajihisi hapa nitapona.
I felt I'll be healed here.
Maana maneno asemayo huyu pastor ni mageni kwangu.
Because what this preacher says, this is very strange to me.
Hati je, umewahi kuchukia babako?
That have you ever hated your father?
Yaweza kuwa hata babako ilifika mahali au mamako hata wamtakia huko alikoenda aishie huko.
Maybe when your father, it got to a point, maybe your mother, you wish her where she's going to die there.
Na corporate nilikuwa nimefika hapo mimi.
And that is exactly the level I had got.
Natamani baba akisema naenda Mombasa
I decided when my father says he's going to Mombasa, not to come back,
asirudi, arudi amebebwa na lori,
to come carried in a lorry, because he has died in Mombasa.
maana ameishia huko. Tubaki na mama.
We remain with our mother here.
Niliwadharau wote kweli, lakini nikaona mama ana akili ya kuweka hela angani.
I despised all truly, but I saw my mother is knowledgeable to keep some money, because my mother could give me a pen, be it a book, my mother will take care of me.
Maana kama ni kalamu naomba mama, kama ni kitabu mama ndiye anashughulika. Wa.
Okay.
Kama si Mungu huyu na ufunuo aliopewa baba missionary mwanzilishi, ningekufa mimi.
If it were not for this God and the revelation given to a father missionary, the founder, I would have died.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mhubiri akanambia sikurogwa kijana.
That's why the preacher told me it's not witchcraft.
Dhiki ya mtu ni maovu yake atendayo.
Somebody's tribulation are caused by his own iniquities.
Hukuliweka agano la Mungu.
You never kept the covenant of God.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ni haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.